Tumeteseka wakituona, tumeishi maisha ya kudharaulika wakituona. Tukiwa wadogo tumekuwa tukiishi maisha ya kuonekana hatufai. Tunaambiwa tuende tukaoge ndipo tuje kuangalia TV zao. Tunaenda shuleni na vidumu pamoja na mifagio na jembe. Unashika kidumu cha maji kimejaa maji, unashika fagio, unashika jembe. Tumeishi kwa ndugu, ndugu walikuwa wanatunyanyasa, watoto wao wanawapa nyama pamoja na wali, sisi wanatupa ukoko. Shuleni tulikuwa tunakaa backbenchers, walimu wakija wanawapa kipaumbele watu wengine, sisi tunakula viboko. Tumeshinda polini, yani tushaishi maisha mengi, tumeteseka wakituona. Na kipindi ambacho tunateseka walikuwa wanatunyoshia vidole kwamba oya, cheki yule anavyoteseka. Lakini sasa hivi tumejipata, wanataka tuishi kwa kujificha. Mi binafsi sintaishi kwa kujificha. Mi binafsi nitakuwa naishi kwa kuwaonyesha maisha yangu kama unavyoona, expensive life. Kama unaweza kufeki kama maisha ninayoishi mimi unaweza kufeki. Njoo ufeki mdogo wetu. Ngoja nikuonyeshe nilipo. Njoo ufeki, alafu sasa hivi ni saa ngapi? Let me show you. Tumeteseka, tumeishi maisha saa 8 dakika 19 tarehe 19 Aprili, Sunday. Hii Jumapili. Na nikiamka naenda yachi kula bata. Nikitoka yachi naenda kununua chakula cha milioni 5. Na nimeteseka mkiniona na mnatakiwa mnione nikienjoy. Saa 8 dakika 20 hii hapa. Njoo nikuonyeshe, njoo. Njoo huku nje. Let me show you. Huu mlango mbona nao unaniletea mawewe? Wachawi wanaloga. Njoo. Umeona nilipo? Nilipo umeona? Onyeshe kule. Hii tunaita expensive life. Popote pale tunapoishi hatuishi uchochoroni. Popote pale tunapoishi tunaishi maisha mazuri kama unavyoona. Kolonial. Aha. Mfano mimi nimeteseka mkiniona na nitaishi maisha expensive mkiendelea kuniona. Ni aidha mnataka mtaniona, hamtaki mtaniona. Aidha ni mnapenda mtaniona, hampendi mtaniona. Yaani kivyovyote vile nitahakikisha mnaendelea kuniona kwenye maisha yenu. Nisikilize sasa. Kwa wale ambao wanataka kubadilisha maisha yao, kuondokana na umaskini. Hii hapa ni namba ya Kongo kwa wale ambao wako Kongo, wanalipia hela hii hapa, soma hapa juu ni dola 250 unalipa hii hapa. Tumeelewana? Hao wa Kongo. Lakini ulio Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, namba hii hapa. Sifuri hii hapa hii. Na hii ndio namba ukituma hela hapa unatuma namba, unatuma screenshot kwa namba hii hapa. Hii ndio namba ambayo unalipia kwa mtu uliye Kongo. Lakini hii hapa chini ni namba ambayo unatuma screenshot na unalipa pesa kwa mtu aliye Tanzania au aliye Kenya, Uganda, wapi. Hii hapa chini. Sisi tumeelewana? Hii hapa chini. Sasa hivi nimekwambia ni saa 8 dakika 22 usiku. Niko kwangu hapa na kuonyesha hizi ndio namba za kulipia. Mafanikio sio makalio wala matako wala sio makalio. Mafanikio sio kitu cha kuhisi kwamba eti kuna mtu ambaye atatokea atakupa mafanikio bila wewe kupambania au kulipia. Mafanikio yoyote yanahitaji gharama ambayo wewe ndio unatakiwa ulipe. Ni either unaamua kuwa shoga au kuamua kulipia 500,000 ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akapambana akufanikishe wewe utajirike bila wewe kutoa effort yoyote, yani bila kulipia. Ni lazima utoe 500,000 ili uungwe kwa grupu. Ni lazima utoe 250,000. Alafu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026 tunakutana Uganda, Kampala. Utakapolipia hiyo 500,000, utakapolipia hiyo dola 250, tunakutana Kampala kwenye kikao chetu kwa watu wote ambao wamejiunga na chama. Ukilipia dola 200 na 250 unakuwa umejiunga na chama chetu. Unakuja tunakufundisha na tunakufundisha, tunakuonyesha njia za wewe kufanikiwa. Narudia tena, namba ni hizi hapa. Tumeteseka vya kutosha sasa, na hata tunaishi maisha yetu Tukikuonyesha. Yaani wewe usichukie mimi unavyoniona na enjoy. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2026, ukikosa kufika Kampala, ukikosa kulipia mapema ili uandaliwe siti yako. Watu wanaohitajika ni watu 100 tu. Mpaka sasa hivi watu 20 wameshalipia. Sasa watakapolipia wote 100 wamefika, wewe ndio unakuja unataka ulipie, biashara inakuwa imekukata mjomba. Namba hii hapa Kongo, kwa wale ambao wako Tanzania, Kenya, Uganda, namba hii hapa. Uko Marekani, uko wapi, namba hii hapa. Pesa ni dola 250. Nimeishi kwa kuteseka muda mrefu, nimezalaulika, nimenyanyasika kwa muda mrefu. Sasa hivi mimi siwezi kuruhusu niendelee kuteseka, niendelee kudharaulika, niendelee kuonekana sifai. Nitaendelea kuwaonyesha maisha yangu. Alafu mimi sipenda kufeki hapa, nataka nitengeneze sukari guru kwa ajili ya pipi. Hii hapa. Yaani utaamua wewe. Ni either uendelee kuteseka au uishi maisha yako. Namna ya kujiunga nimeshawaelekeza. Ni either unataka jiunge, utaki matako ya bibi yako. Yaani sio lazima. Sio lazima wewe ujiunge na mimi. Hiyo jiko juzi aliwashaje? Mbona kama nimesahau. Okay.